Kusema ukweli nilikumisi sana shemeji yangu. Yaani da, kuna mara nilifika masomo yakawa yapandi. Kila nikikumbuka nasema da, nitaenda lini nyumbani jamani kamuone shemeji yangu. Na kitu sichokijua kiukweli shemeji yangu leo acha tu nikuweke wazi. Nilitokea kukupenda sana sana. Kiasi kwamba dadako anajua. Kama hajawahi kukwambia basi, lakini kiukweli nakupenda sana. Na ndio maana mpaka ilifika hatua hata masomo nikanaona kama nachelewa hivi, yaki ilivyobaki kama wiki moja tu kwamba tuingie kwenye likizo, nikasema da, bora naenda kumuona mtu ambaye nampenda. Nimefika tu ndani spidi ya kwanza nikabidi nikuulizie wewe mamangu, unaendeleaje kwanza?
Niko vizuri shemeji yangu, namshukuru Mungu. Ingawa kina mimi kiukweli nilikumisi kwa sababu siku ni nyingi. Sasa hivi imeenda mwaka mzima, sijui mwaka wa pili sijakuona. Kwa hiyo kiukweli mimi kwa nimeshakumisi shemeji yangu. Vipi lakini huko ulikotoka kwema? Maana naona sasa hivi mishavu imekunona, ndevu hizo, mademu kama wote chuoni. Alafu sasa hivi nakuja naambia oh, mimi nakupenda. Nyie wanaume nyie nawajua sana tu, kwa kudanganya danganya tu hamjambo.
Ila wewe wanawake wapi? Mi nipo tu uko bize na masomo najisomea, ili mradi tu nikimaliza masomo nipate kazi. Lakini pia moja ya ndoto zangu mimi, kama utanipa nafasi, lakini nije nikuoe, tuishi pamoja, tutengeneze familia, Mungu akitujalia tuzae na watoto. Si unajua tena maisha yalivyo, kwamba unasema kuoa lazima, lakini kupata watoto ni majaliwa. Kwa hiyo kiukweli, shemeji yangu, mimi nakupenda sana, naomba tu nipe nafasi, alafu nikuonyeshe tu ule ukweli wangu kwamba niko serious ninachokwambia au nakutania, lakini kiukweli mimi nakupenda sana.
Ila we shemeji, unataka kunitia majaribuni wewe? Hiyo mambo nayogopa bwana, sijui kama unataka unichezee alafu uniache uende kwa wanawake zako huko, alafu muniache tu mundani mwenyewe. Haya, kwa mfano nimekukubalia, kwa bahati mbaya nikapata mimba ukanitelekeza, hiyo mimba nitailea na nani? Au nitailelea kwenye mazingira gani? Nisha mnaogopa bwana, sijui ukaniwekea kwenye matatizo bure, alafu ukakaa pembeni.
Nikutoe wasiwasi kwamba siwezi kufanya chochote kile ambacho labda ikawa tofauti na tunavyokuwa tumekubaliana mimi na wewe. Na kama unavyosema, hata ikitokea tu ukapata mimba, mimi nipo tayari kuilea. Labda tu nikumbushe, kuna kitu hapo nimekiongea, kama labda hujakisikia vizuri. Nimesema hivi, nataka ukinipa nafasi wewe mke wangu, hasa ukipata mimba wewe ndo chanzo cha mimi na wewe kuoana vizuri tu bila shida yoyote. Kwa sababu hata kama wazazi wangekataa, wakisha kuona una mimba watakubali nikuoe. Kwa nipe nafasi nikuoe, basi mambo mengine yaendelee, kwa sababu mwaka kesho tu hapo namaliza chuo. Kwa baada ya kumaliza chuo nitakuwa niko huru na maisha yangu, nitapambana nawe kwa hali yoyote ile, maisha mengine yatasonga. Nipe nafasi tu mama, alafu nitafanya nini?
Natumaini umeshinda salama mke wangu, kwa sababu toka hapo mchana tujawasiliana, nilikuwa bize bize na kazi. Kwa nikasema nikitoka tu kazini sipiti popote pale, ni moja kwa moja mpaka nyumbani. Kuna tumaini hapa nyumbani hakujambo. Pia nimepata kwamba hapa tuna ugeni. Niambie mke wangu.
Si kwa upande wetu tupo salama, tunamshukuru Mungu. Isitoshe mdogo wako alifika mchana, nadhani alikwambia, ndio maana unasema kwamba kuna ugeni. Kwa mdogo wako yupo, sema alikuwa anaongea na shemeji yake kule chumbani. Si unajua tena wanavyopendana wale, wakishaonana ndo basi. Kwa hiyo hapa alipofika tu nikamwambia yuko ndani, moja kwa moja huyo kafurahi kweli kweli. Yaani mdogo wako ana vituko huyo. Ila muwe makini, msije mkachukua wake kwenye familia moja. Tukaja kuonekana watu wa maajabu. Asije akampenda mdogo wangu bure. Mimi nawaonaona tu basi.
Mke wangu bwana, unajua mdogo wangu ni mtu mzima na mdogo wako pia ni mtu mzima. Haya, kwa mfano sasa wakakubaliana, sisi tunafanyaje? Maana wanaweza wakakubaliana wenyewe kwamba bana, sisi tunapendana. Kwa sisi hatuwezi kuwakataa, labda tunachokisubiri kwamba Tuone matokeo ni yapi, lakini waga kuna urafiki tu wa kawaida, wana wanaelewana tu kwenye kauli, maongezi. Basi sio kwamba eti kila basi wakiongea hivyo ni kumaanisha ni wapenzi. Ah, hapana, sio kweli bwana, mke wangu. Usipende sana kuwa unahisi vitu kama hivyo bwana. Sawa mke wangu eh? Lakini pia kama kutakuwa na chochote, tutaangalia tunakifanyaje kama familia. Kwa usijali mke wangu, nadhani hayo ni mambo ya kawaida. Nadhani mimi nikapumzike, nitawaona baadaye.
Sawa mume wangu bwana, mimi nilikuwa nakutania. Maana hata wakiamua kupendana ni wao, hatuwezi tukawazuia. Kwa hiyo mume wangu, nenda kapumzike na andae chakula haraka haraka. Kikiiva nitakuja kukuamsha mume wangu, sawa? Nenda kapumzike baba, najua umechoka na makazi ya hapa na pale. Baadaye mpenzi wangu, ngoja nipike pike haraka, kisha nitakuja kukuita. Alafu nimekumbuka ukifika chumbani ukaoge kwanza, sije ukapumzika hujaoga, sawa? Kaoge upumzike, niivishe nije nikuite. Sawa baba? Na kalale.